Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Tuko hapa na mwanadada Niffer. Ameweza bwana hapa kujitokeza kwenye hii video ya Poshy Queen akiwa kambeba Zuu wa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Na Zuu kwa mara ya kwanza watu wanasema kwamba wamemuona Zuu akitabasamu. Kwa mara ya kwanza wamemuona Zuu akitabasamu, akicheka baada tu ya kuwa amebebwa na Poshy Queen. Watu wameanza kumsifia sana Poshy Queen kwamba anaonekana atakuwa na roho nzuri kwa sababu mtoto waga hafichi kitu. Wema Sepetu anakuambia mtoto waga hajui kuact maisha. Mtoto hajui kuact maisha. Mtoto akikuchukia amekuchukia, akikupenda amekupenda. Yaani yuko hivyo. Hawezi kuact eti yeo aoneshe upendo akuchekechekea wakati moyoni mwake anakuchukia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo kama Zuu hivyo amebebwa na Posh, anacheka na furahi, maana yake it means kwamba Zuu ni anampenda kweli kweli Posh. Na Posh anaonekana anatoaga mapenzi ya dhati kwa huyu dogo, hana kinyongo, hana shida yoyote. Sasa Niffer bwana amekuja hapa na kucomment baada ya hii video kwa imepostiwa bwana, nadhani tuiangalie hapo.
Mbona nyinyi weupe sana wazee?
Mbona mimi
Mbona nyinyi ni weupe sana?
anasema baba ni mweusi kama nini? Alisema daddy ni mweusi kama nini?
Mweusi. Mimi ni mweusi.
Ulisema mweusi kama nini? Anasema it's black like
Rudishie pua yangu hiyo, nitachukua. Mbona nyinyi weupe sana wazee?
Mbona mimi
Mbona nyinyi ni weupe sana?
anasema baba ni mweusi kama nini? Alisema daddy ni mweusi kama nini?
Mweusi. Mimi ni mweusi.
Ulisema mweusi kama nini? Anasema it's black like.
Rudishie pua yangu hiyo, nitachukua.
Niffer akaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza Zuu anacheka hivi. Kwa mara ya kwanza Zuu anacheka hivi. Huyu akaja akasema kabisa baby, kasa kwamba vile kakogo serious mwe. Huyu akaja akasema kwamba sure, anasema all my inter IG kuperuzi leo ndo nimemuona anacheka. So huyu hapa anasema toka siku zote anaingiaga Instagram kuperuzi na anakutana na video pamoja na picha za huyu mtoto, anasema leo ndo nimemuona anatabasamu. Huyu akaja akasema kwamba upendo wa mama wa kambo upo. Upendo wa mama wa kambo upo. Unaona bwana, ndio maana mtoto anatabasamu. Kwa kama mtoto angelikuwa maana yake hapewi upendo wa dhati, kutabasamu ingelikuwa kwake ni ngumu sana. Huyu akaja akasema uko sahihi kabisa, kwa sababu kwamba wanaendana wazuri na roho zao pia nzuri, just a heart. Huyu akaja akacheka akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba yako yanakushinda kwanza kucomment kwa wenzio tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ananunaga sana huyo. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema umepatia kabisa Niffer. Huyu akaja akasema hata mimi nimeshangaa kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba kwani kwa Mario alikuwa hacheki. Huyu akaja akasema pia kwamba mama wa kambo anatakiwa kuwa mzuri sana ili mtoto acheke. Mama wa kambo anatakiwa kuwa mzuri sana ili mtoto acheke. Maanake kama mama wa kambo akiwa mbaya, mtoto kucheka utasikia kwenye bomba, au sio? Haya bwana, kwamba eti mama wa kambo anatakiwa awe mzuri sana ili mtoto aweze kucheka. Lakini kama mama wa kambo manake akiwa wa hovyo hovyo, huyu hapa anasema mtoto kucheka itakuwa ni nadra sana. Huyu akaja akasema pia kwamba karibu upate mchumba, okay, kwa sababu kwamba urafiki huo wote ampende hiyo kwio. Kwamba okay, anasema kwamba unafiki tu huo wote ampende hiyo kwio. Yakaja akasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yakaja akasema mtoto anachanganyikiwa kila siku mama mpya. Yakaja akasema ana fosi eti wamefanana pua. Harmonize anasema wamefanana pua. Anamwambia Zuu kwamba nitachukua hiyo pua yangu. So hapa anasema ana fosi eti wamefanana pua. Kwa sababu kwamba waache na rangi ya peponi, sio rangi ile kama ngozi ya kalio. Yakaja akasema pia kwamba amchukie apishane na gari la mshahara.
Maanake huyu hapa anasema Poshy hawezi pia kumchukia Zuu, kwa sababu kuna huyu hapa amesema sema Poshy bwana ana roho nzuri kweli, yaani kampenda mtoto ambaye sio wa kwake na sio rahisi jamani. So huyu hapa anasema kwamba Poshy amchukie Zuu apishane na gari la mshahara. Huyu hapa akaja akasema kwamba ana njaa huyo, asimpende kama atavaa vichupi vizuri. Huyu akaja akasema mtoto mzuri kumshinda Konde, kwa sababu kwamba hapo ni pesa tu ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba dogo hacheki kinafiki. Yakaja akasema kwamba lazima awe na roho nzuri, hapo bosi hanuniwi. Yakaja akasema kwamba kakalia mkalio, kwamba kakalia makalio ya Yakaja akasema alafu Konde maneno yake sasa tangia apeleke fat body mashindano mengi kumpeleka Uturuki kutengeneza pua Posh, kila kitu pua yangu. Anasema kwamba hii ndiyo shida ya wanaume wa Afrika, hata kama utani ila waendana na ukweli. Ngoja waachane, utasikia masindano mengi kwenye makalio. Yakaja akasema kwamba sehemu ya pesa utamuheshimu hata mbwa. Huyu hapa anasema kwamba sehemu yoyote ambayo kuna pesa mtu lazima uwe na heshima, kwa sababu kwamba mtoto anaona mama zake wengi sana huyo, mwishowe ataona kila mwanamke ni mama yake. Huyu akaja akasema mtoto mzuri, kwa sababu kwamba kawaida ukiwa mama uliyewahi kupata uchungu si rahisi kumchukia mtoto, kwa sababu kwamba hatimaye tumeona smile yake maana alikuwa akiwa na Konde hajawahi kuwa hivi. Nice Shemposh. Yakaja akasema kwamba cha ajabu huyu mtoto anafanana kweli na huyu dada, kwa sababu kwamba mtoa posti kweli huna akili. Poshi lazima mpende mtoto wa HARMONIZE kwa sababu amefuata pesa pale. Atamchukiaje mtoto wa anayekupa pesa? Pole pale ndoa ikishaingia HARMONIZE labda hayupo, utasikia mtoto kichapo chake cha hatari. Poshi ana roho gani nzuri bwana. Yakaja akasema wanafanana kweli, kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza namuona huyu mtoto anacheka, si kwa baba yake wala kwa stepmother wake aliyepita. Yakaja akasema kwamba kwa wewe mwenye roho mbaya ya kichawi ndio huwezi mlea mtoto ambaye sio wa kwako. Chao.